Afisa mkuu wa Hamas amewasili Urusi. Hii ni kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na shirika la habari la RIA. Afisa mkuu wa Hamas ameelekea huko nchini Urusi, ambapo afisa huyo kutoka katika kundi la wapiganaji la Wapalestina linalodhibiti Gaza, Musa Abu Marzouk, amewasili Moscow kwa ziara iliyopangwa. Shirika la habari la serikali ya Urusi RIA Novosti limeripoti siku ya leo Jumatano, likinukuu chanzo cha kidiplomasia. Mwanachama huyo wa Hamas Abu Marzouk anakusudia kufanya mfululizo wa mikutano na maafisa wa Urusi, RIA ilisema bila kutoa maelezo zaidi. Urusi ina uhusiano na wadau wote muhimu katika Mashariki ya Kati, ikiwa ni pamoja na Israel, Iran, Lebanon, mamlaka ya Palestina pamoja na kundi la Hamas. Moscow imekuwa ikilaumu mara kwa mara mzozo wa sasa wa Mashariki ya Kati kutokana na kushindwa kwa diplomasia ya Marekani na kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano kati ya Israel na Hamas na kuanzishwa tena kwa mazungumzo yenye lengo la kutafuta suluhu la amani. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo walipokuwa wanazungumzia jambo hili juu ya afisa huyu wa Hamas kuelekea huko Urusi, wengi walidhani pengine atahudhuria mkutano wa BRICS ambao ulianza siku ya Jumanne ya Oktoba 22 hadi Oktoba 24. Hata hivyo, wengine wakienda mbali zaidi kusema kwamba pengine ni katika kutengeneza ushirika na Urusi, hasa baada ya kuona Vladimir Putin, rais wa Urusi, huwa na ushirikiano na Iran. Inatajwa kwamba Iran ni miongoni mwa mataifa ambayo yanaunga mkono makundi kama Hamas ya Gaza na pia Hezbollah ya Lebanon na Wahuthi kutoka nchini Yemen. Inadaiwa kwamba huenda ujio wa kiongozi huyu wa Hamas ni katika kuonyesha kutaka kuungwa mkono kwa kundi hilo katika nchi ya Urusi. Hata hivyo, Urusi imekuwa na uhusiano na makundi haya, lakini ilikuwa na malengo ya kutatua mzozo. Makundi haya ni ya siku nyingi na Urusi ilikuwa ikitafuta njia ya kuweza kukaa nao meza moja na kuweza kutatua mizozo ambayo inaendelea katika Mashariki ya Kati. Lakini wengi wanafikiria kwamba pengine Urusi inataka kujihusisha moja kwa moja na vita vinavyoendelea huko Mashariki ya Kati baada ya kusemekana kwamba inataka kuunga mkono upande wa Iran, hasa wakati huu ambapo mataifa ya Israel na Marekani yanajipanga kulipiza kisasi cha makombora 200 yaliyorushwa na Iran hadi nchini Israel na kuharibu miundombinu ya kijeshi, ambapo sasa wanapanga kulipiza kisasi. Marekani pamoja na Israel wapo katika mipango ya kuhakikisha wanalipiza kisasi, lakini cha ajabu, mipango ambayo ilipangwa ya siri ilivuja. Hata hivyo, wanawaza kwamba pengine baadhi ya mataifa ikiwemo Iran imehusika katika udukuaji na kuvuja kwa taarifa hizo. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa ufupi. Ni kwamba moja kati ya viongozi wa kundi la Hamas la Gaza yupo nchini Urusi na anafahamika kwa jina la Musa Abu Marzouk, ambaye amewasili siku ya leo Jumatano huko nchini Urusi na atakutana na viongozi mbalimbali wa taifa hilo kujadili baadhi ya masuala muhimu, hasa wakati huu anapopambana na IDF, jeshi la Israel. Nawe unayo nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.